Tumia yai kumuita au kumfukuza mtu aliyeko mbali. Tumia yai kumuita au kumfukuza au kutamka chochote kwa mtu ambaye yuko mbali na imeshindikana kumpata. Yai bichi ambalo halijapikwa. Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, ninaamini katika sheria ya nguvu za asili, ninaamini kwamba Mungu yupo na anatenda miujiza. Mungu anakaa ndani yetu. Neno la Mungu inasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 20, ujapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, utawaambia mlima huu ng'oka. Mlima ni majaribu, ni matatizo yanayo tunayokumbana nayo katika maisha yetu. Kwa kila kitu kinatendeka kwa imani. Lakini imani isiyo na matendo imekufa. Ndio kama hivi tunafanya vitendo. Na Mwenyezi Mungu alivyoiumba dunia, roho yake ilikaa juu ya maji, alitamka, alimanifest, alichant, na iwe ardhi, na iwe nchi kavu, na iwe milima, na ziwe samaki, na iwe wanyama, na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa maneno aliongea. Kwa na wewe, ili maisha yako yabadilike, ili usiwe na uadui, jifunze kuongea, jifunze kutamka, jifunze kujitabiria mazuri, jifunze kutamka utaishi maisha marefu, jifunze kutamka hautaugua magonjwa yasiyokuwa na dawa, jifunze kutamka hautaolewa na wanaume wabaya, wanawake wabaya, jifunze kutamka watoto wako hawatakuja kuwa malaya, mashoga, wavuta bangi, yaani watoto wako watasoma, watamaliza chuo kikuu. Kwa chochote unachotamka katika ulimwengu wa roho, universe inasikia na inatenda. Ukimtamkia mtoto wako we mbwa, kweli atakuwa na tabia za mbwa. Nadhani unaona tabia za mbwa. Mbwa jike ana uwezo wa kulala na madume matano kwa mara moja. Kwa hiyo ndivyo mtoto wako atakavyokuwa ukimuita mbwa. Hata kama ni wa kiume atakuwa na wanawake wengi ovyo ovyo. Kwa hiyo chochote unachotamka universe huwa inasikia. Kwa leo tutatumia yai kwa ajili ya kutamka kwa watu walioko mbali. Labda unataka mtu aliyeko mbali aje, labda akuoe, au mtu yuko mbali anakudhalilisha, anakufanyia mambo mabaya. Kwa hiyo utakachotakiwa kufanya ni utaandika jina la huyo mtu kwenye yai. Pendelea zaidi kutumia kalamu nyeusi au marker pen nyeusi. Kwa mfano huyo mtu anayekudhalilisha anaitwa James. Utaandika James, majina yake yote matatu, labda anaitwa James Yohana Masanza. Kwa hiyo itaonekana kama hivi. Hakikisha iliwe yai bichi. James Yohana Masanza. Kwa hiyo unamwandika adui yako ambaye labda anakudhalilisha, anafanya mambo mabaya, au mtu ambaye unataka labda aje kufanyia mambo mazuri, akusaidie katika maisha yako. Kwa hiyo itategemea na energy kwamba ni kitu gani ambacho kinakusumbua wewe. Ukishamaliza kuandika hivi, halafu utachukua chumvi ya mawe punje 7. Hapa ipo kidogo kwenye bakuli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Punje 7, alafu utaweka yai namna hii. Chumvi ina nguvu sana za kiroho. Kusoma katika Biblia, kuna nabii anaitwa Elia, Elisha, waliponya vyakula, maji machungu kwa kutumia chumvi. Kwa chumvi ina nguvu sana za kiroho. Kwa hiyo utaomba kulingana na kile unachotaka sasa. Labda unataka mtu aliyeko mbali aje akukumbuke, mwingine anakuzungusha ukuoa, mwingine haeleweki. Kwa hiyo utasali kwa muda wa dakika 10. Halafu jifunze sana kuwasha uvumba. Uvumba ni kama ule mapadri wanapoingia kanisani huwa wanaufukiza kwa ajili ya kuondoa energy mbaya, maana watu wanaoingia kanisani kila mtu ana energy yake. Kwa ukikosa uvumba basi tumia ubani. Na unapofanya hizi tiba za kiroho pia usisahau kutumia mshumaa, unawasha mshumaa mweupe. Basi utasali, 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 na ni vizuri ukafanya saa 6 usiku. Saa 6 usiku kuna malaika wenye nguvu sana. Yaani saa 6 kamili mpaka saa 6:30.
Kwa hiyo unatakiwa uwashe jiko lako. Kama unatumia jiko la mkaa, washa saa 5:30. Ili kusudi inapofika saa 6 liwe limeshawaka. Kama unatumia jiko la gesi ni vizuri zaidi, au kama unatumia chetezo kama hiki, hakikisha unawasha mkaa wako mapema, au ukatumia jiko la gesi au jiko la mkaa, unawasha mkaa mkali. Kwa hiyo utaomba, labda unataka James akuoe, sema James, ninakuita kwa nguvu ya hii chumvi iliyoumbwa na Mwenyezi Mungu, urudi kwangu unioe, uje tuoane. Kwa hiyo wakati unasali kama dakika 10, unaweka energy, nguvu yako pale, unanena karibu na, unasali karibu na hilo yai pamoja na chumvi ambayo nimeweka chini. Halafu utaenda kwenye jiko lako la moto, utaweka hili yai, halafu utaweka na hii chumvi, halafu utaanza kumanifest, kuchant, nataka huko uliko George na James John Masanza unikumbuke. Mimi Lois nataka uje unioe. Usiseme naomba, sema nataka. Nguvu ina, chumvi ina uwezo wa kuamrisha, yai lina uwezo wa kuamrisha. Kwa utasali, utasali, utasali huku ile yai na chumvi vinateketea katika moto, vitakuwa vinapapatika. Vitakuwa vinapapatika. Kwa hiyo utasali, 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 utasali mpaka uhakikishe chumvi imeisha na yai limeisha. Ukishamaliza umshukuru Mungu. Kama ni Mkristo, shukuru Mungu na useme kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni Muislamu, shukuru Mungu. Halafu subiria nguvu za ulimwengu, universe zitakupa jibu. Kwa hiyo kama utaweza fanya kila siku kwa muda wa siku 7. Siku 7 ni nzuri sana. Unapofanya kitu chochote kwa muda wa siku 7, uwe na hakika kwamba lazima imekuwa, itatokea. Kwa hiyo hiyo ndio njia. Kwa hiyo hata kama mtu anakuchukia, hapa tulikuwa tunafanya kwa ajili ya kumta unayempenda. Kwa hiyo hata kama mtu anakuchukia, nafanya hivi hivi. Andika jina la mtu anayekuchukia, halafu mtamkie mapigo manne ya Mungu ya katika kitabu cha Ezekiel. Imani isiyo na matendo imekufa. Na wengi wanakomba, wakati mwingine mtu ananitumia message, oh, unafanya nini hicho, unafanya nini hicho. Usinilaumu kabla hujafanya kwa vitendo. Usinilaumu. Kumbuka tunatumia home remedies. Yai kama hili linapatikana jikoni kwako. Chumvi inapatikana jikoni kwako. Kila kitu ni tiba za nyumbani, tiba za kawaida kabisa. Na natibu magonjwa sugu mbalimbali, vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, uvimbe wa kizazi kwa wanawake kwa muda wa mwezi mmoja, ugonjwa wa tezi dume kwa muda wa mwezi mmoja, presha ya kupanda, shinikizo la juu la damu kwa muda wa mwezi mmoja, inaanza kushuka siku hiyo hiyo unapoanza dozi yangu. Hautasikia tena maumivu ya kichwa kuuma, kifua kubana, mwili kuchemka siku hiyo hiyo unapoanza dozi yangu. Tunazo dawa za kushusha sukari, tunazo dawa za macho, tunazo dawa za meno, tunazo dawa za mafua, kikohozi na pumu, asthma, na tunazo dawa za kusafisha figo na ini, tunazo dawa za bawasiri, kinyama kinachoota njia ya haja kubwa, natumia dozi kwa muda wa wiki 2. Lakini pia kwa wale ambao wana matatizo ya kiroho, shida za kesi, shida unakuwa na kiwanda kinafilisika, umetumia mamilioni ya pesa, una shule, umetumia mamilioni ya pesa kuwekeza, haina wanafunzi, tumia dua za novena. Hizi ni dua zilizoandikwa na wanafunzi wa Yesu. Yesu Kristo alivyopaa kwenda mbinguni, wanafunzi wake, alivyofufuka, wanafunzi wake walijifungia katika chumba wakiwa na Maria Magdalena na wakamsubiri kwa muda wa siku 9. Kwa hiyo alikuwa akiwatokea ndani ya siku 9. Kwa soma dua ya novena kwa muda wa siku 9. Kama huwezi kusoma na huijui, tafuta mapadri walio karibu na wewe watakufundisha. Au la, mimi nazifahamu vizuri sana na nazitumia kwa miaka 20. Nipigie simu yangu ya 0622 074 085. Kwa hiyo ulioko nje ya nchi, anzia na code number +255 utanipata. Asante kwa kunitazama, karibu sana.